Mwaka 1908 Mfaransa Emile Cohl alitengeneza filamu ya kwanza ya kikatuni duniani. Filamu hiyo ilipewa jina Fantasmagorie. Zilikuwa ni picha zilizochorwa kwa mkono. Jamaa huyu Emile Cohl anajulikana kama baba wa katuni na vibonzo duniani. Katuni huundwa kwa ajili ya kutazamwa hasa na watoto. Je, unajua siri iliyojificha katika katuni hizi mnazowawekea watoto wenu kutazama? Najua mtaniambia eti zinawafurahisha watoto, zinatumiwa kuwaelimisha, zinawapumbaza wasisumbue mkiwa nyumbani, zinakuza bongo zao na kadhalika. Hizi ni akili zako tu wewe za kutaka kujitetea na kutetea katuni. Kaa kitako ni kufumbue macho mwanangu. Kwanza nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii at Cleva Mjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii. Ili uielewe dunia unamoishi. Sasa basi, sikia hii. Tuzamie swala hili la katuni. Katuni ni mojawapo ya silaha za wajanja katika kutaka kueneza tabia mbaya duniani. Zinatumika kutangaza mambo matatu makuu. Jambo la kwanza ni kiburi. Wanaotengeneza katuni wanalenga kutia kiburi katika bongo za watoto ili wasiwasikilize wazazi wao wale wakubwa wao. Umejiuliza ni kwa nini kizazi hiki hakiambiliki, hakisemezeki? Vijana hawataki ushauri. Wanaamini kuwa wanajua kila kitu, wanajua zaidi ya umri wao, wamebeba mambo vifuani. Kizazi cha wasi, wamewashinda wazazi wao. Jambo la pili ni LGBTQ. Katuni nyingi zinawafunza watoto mapenzi ya jinsia moja. Ndiyo maana vijana wengi wameingiwa na roho ya ushoga na usagaji. Usipokuwa na hekima na ufahamu, huwezi ukatambua hili. Kwanza, chunguza sana rangi za upindo wa mvua, rangi zinazotumika kutambulisha LGBTQ. Pili, michoro ya katuni zenyewe. Katuni nyingi zimeundwa kwa mtindo ama mfano wa sehemu nyeti za mwanadamu. Ama wewe hujagundua hili? Kumaanisha unapotazama katuni ni sawa na kutazama video za utupu, yani pornography. Namaanisha hivi, anayetazama katuni ni sawa na anayetazama pornography, maana zote ni filamu za utupu wa mwanadamu. Jambo la tatu, katuni hugeuza imani ya mtazamaji. Badala ya Mungu, katuni hizi hutangaza ukafiri na ushetani. Nikuuliza swali, unajua maana ya neno? Nikuuliza swali, unajua maana ya Nickelodeon? Katuni ambayo mnapenda sana. Sasa basi, ikiwa hujui na kujuza leo, Nickelodeon humaanisha I don't care about God. Tafsiri yake, mimi sijali kuhusu Mungu. Shetani kaolewa. Ikiwa huamini, basi fanya utafiti wako. Vijana hawataki kuenda msikitini wala makanisani kwa ibada. Ndugu zangu, katuni ziliundwa ili kuleta uasi ndani ya watoto wetu. Teknolojia ni nzuri sana, ila pia ni mbaya. Inalingana na jinsi tunaitumia. Runinga inamfaidi vipi mtoto wako? Mitandao ina faida ipi kwa mtoto wako? Umeweka mikakati gani ya kuhakikisha kuwa mtoto wako anatazama vipindi, picha na video nzuri? Sisi wenyewe tunawaangamiza watoto wetu kwa kutojali kwetu. Eti mtoto akilia unamwekea katuni ananyamaza. Ah, samani. Nacheka kwa sababu shetani kaolewa. Ndugu zangu, mtoto Mswahili anafaa kulelewa na mkono wa mzazi, sio katuni. Mtoto akilia anafaa kunyamazishwa na sauti ya upendo ya mzazi au mlezi au mtu wa karibu, sio sauti za katuni runingani. Sasa basi, ni watoto wangapi katika dunia hii wanapolia wananyamazishwa na sauti za katuni badala ya sauti za wazazi, walezi na wanaowalea? Na je, mtoto anayelelewa na katuni atakuwa vipi atakapokuwa mkubwa? Je, atamsikiliza mzazi? Je, atasikiliza ushauri? Maana alichozoea kusikiliza tangu utotoni ni katuni. Katuni zimechukua nafasi ya mzazi, ya ushauri, ya upendo na imani. Je, wewe hapo ulipo nikuulize, unatumia akili gani katika maisha yako? Unatumia akili za kibinadamu au akili za kikatuni? Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.